Yes, hello, mambo vipi? It's me again, I'm Kandi, and this is Kandi Graphic Tanzania and Kandi Technology Tanzania. Okay, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa ikiwa ni 2024. Mungu akajalie 2024 yako iwe ni tofauti na miaka mingine yote ambayo imeshawahi kupita kwenye maisha yako. Okay, asante. Okay, leo nakukaribisha tena kwenye video hii kutazama kitu gani ambacho nimekuandalia leo. Leo nimekuandalia surprise kwa wewe ambaye una nia na ndoto ya kujifunza kompyuta, lakini pia program za kompyuta. Na moja kati ya program ambazo zinafundishwa kwenye kompyuta ni Microsoft Office. Na leo nimekuandalia package moja ambayo ni ya Microsoft Word, ambayo hii ni full course kwa wewe beginner ambaye hujawahi kusoma sehemu yoyote, huna idea kabisa na Microsoft Office, Microsoft Office programs. So unaenda kujifunza vitu vingi, lakini pia utaenda ukimaliza kozi hii hapa utakuwa umejua kabisa kila kitu kinachohusiana na Microsoft Office. Okay, so kitu cha kwanza tutaenda kuwasha programu yetu tuione inafanyaje kazi. Na program hii unaweza ukaipata au inapatikana endapo tu utashusha Microsoft Office, inashuka na program hii ya Microsoft Word, so utaipata huko na inauzwa mtandaoni, unaweza ukainunua popote ambapo inauzwa kwenye website yoyote. Lakini pia kwa wale wanafunzi wangu tu ndio wanaweza wakajua jinsi gani wanaipata free. So kama unatazama video hii na unahitaji kujifunza kompyuta kupitia mimi, link ipo hapo chini. Ingia kwenye channel yetu ya WhatsApp, kule utapata link ya group, lakini pia utapata access ya kujiunga na masomo yetu ya online na offline kama upo Cairo, Egypt. Okay, kitu cha kwanza tutaenda kuiwasha program yetu, then tuingie moja kwa moja kwenye workspace. Wakati tunawasha program yetu, kama huja subscribe channel hii, hakikisha unabonyeza button ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tunapokuwa tunashusha video mpya ziwe zinakufikia kwa wakati. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine ili waweze kufaidika na masomo haya ambayo yanafundishwa kwa lugha ya Kiswahili kabisa. Okay, so leo tutasoma vitu 8 ambavyo ndio tutavisoma kwenye somo letu la kwanza, na hili ni somo letu la kwanza kabisa kwenye programu yetu hii ya full course ya Microsoft Office kwa Kiswahili au vision ya Kiswahili. Na kitu cha kwanza ambacho tutasoma ni about Microsoft Word ambayo inapatikana kwenye program za Microsoft Office. Kama nilivyotangulia kusema, hii ni program ambayo inapatikana kwenye package ya Microsoft Office, na ukishusha tu program yako ya Microsoft Office inakuja moja kwa moja na program hii pamoja na program zingine ambazo tutazisoma pia hapa hapa, ambayo ikiwa ni Microsoft PowerPoint, lakini pia ikiwa ni Publisher na program zingine nyingi. Okay, so kitu kingine ambacho tutakisoma ni display option. Okay, display option ni kitu gani? Ukiwa umewasha kompyuta, sorry, ukiwa umewasha programu yako ya Microsoft Word, kuna ki button hichi hapo unakiona. Inawezekana hujui kinafanya kazi gani. Hii ndio inaitwa display option button. So ukiibonyeza hii display button itakuja na option tatu, ambao option ya kwanza ni auto hide ribbon, lakini option ya pili ni show tabs, na option ya tatu ni show tabs and commands. So tutaenda kuziona zinafanyaje kazi kwa kuzibonyeza na kuona mabadiliko ambayo yanatokea kwenye sura hii ambayo inaonekana hapo mbele yetu. So nikija hapa nikibonyeza hii auto hide ribbon, ina maana itaenda moja kwa moja kuficha ile ribbon ambayo tunaiona hapo mbele, ambayo tulikuwa tunaiona ilikuwa na rangi ya blue. So ukitaka kurudisha kama ilivyokuwa mwanzo, utakuja kwenye haya maandishi matatu hapa, utabonyeza, so itakuwa imerudi ile ribbon yako, lakini pia itarudi na ile icon ya display option. So nikibonyeza hapo, tutaenda kwenye ile ya pili ambayo ni show tabs, ambayo hapo utaenda kuonyesha tabs 2. Tabs nini tutaenda kuzijua huko mbele, kwa sababu zipo kwenye orodha ya topic ambazo tutazizungumzia leo hapa au tutazifundisha hapa kwenye Microsoft Word. So ukibonyeza show tabs utaona itakuletea hizo, lakini kuna vitu vingine ambavyo imeondosha ambavyo havipo. So Utaenda kufahamu vitu gani ambavyo havipo, lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo tutaenda kuvisoma mbele pia. So tukirudi hapa kwenye kitu cha tatu ambayo ni show tabs and commands, ukibonyeza show tabs and commands utaona kuna vitu vingine ambavyo vimerudi. So vitu vyote hivyo unaweza ukavifanya hapo kwenye hiyo icon. Okay, so tunaendelea. Nitarudi kule ambapo tulikuwa, ambayo ni show tabs and commands, ambayo ndio full ambayo ilikuwepo. Hiyo ndio display option. Na tukija kwenye topic nyingine ya tatu ambayo tutaisoma leo hapa ni kuna hizi icon tatu hizi. Hizi moja, mbili, tatu. Hii ina maana ya minimize. Ukibonyeza hapa una minimize faili lako au window yako, unaificha. So kuirudisha utaenda moja kwa moja pale kwenye tabs, utabonyeza itarudi. So hii inaitwa minimize, unaificha, unaihide. So nyingine ni expand. Sasa hivi au kwenye window 11 expand imekuja na feature hii hapa. Ina maana wamekuletea option nne za kuchagua. Unahitaji window zako mbili zikae sehemu moja. By the way, kwa wale ambao hawafahamu window, kwa wale wanafunzi ambao wanajifundisha offline watakuwa wanafahamu kwa sababu huwa tunaanza kusoma practically computer na tunasoma vitu vingi. Lakini pia nimeandaa kozi hiyo, naanza kuichora sasa hivi. Nafikiri Mungu akipenda kwenye mwezi wa 3 wa 4, panapo uhai nitaanza kufundisha kozi hiyo ya kompyuta. Yaani unasoma kompyuta tu na kila kitu kilichomo ndani ya kompyuta. So tutaifundisha hiyo na itakuwa ni kwa lugha ya Kiswahili. So make sure una subscribe channel hii ili tutakapoanza kutuma video hizo, kushusha video hizo kwenye channel hii zinakufikia kwa wakati na una enjoy masomo yetu. Okay, so ukija kwenye expand kwenye window 11 au Windows 11 utakutana na hii option wamekuwekea hapa. So hapa unaweza ukachagua, unaweza ukabonyeza hapa kuchagua kwamba window zako kama una window zaidi ya 4 zikaonekana kwa wakati mmoja. So hiyo ndio expand. Lakini pia kuna close. Close na maana unafunga window yako, na kuna njia mbili za ku close window. Window ni nini? Window ndio hiyo ambayo tunaiona hapo. Hapo ikiwa kwa maana ya general kwenye computer tunaiita window. So inaitwa window. So ina maana una close window. Unaweza kwa close kupitia hapo au ukaja ku close kwa kupitia hapo ukabonyeza right click, then ukaja hapa kwenye close window. Kama hapo unaona wamekwambia close window, kule wamekwambia close. So hiyo inaitwa window. Okay, so nafikiri hapo tumeshasoma hizo, na hiyo ilikuwa ni minimize, expand na close. So kitu kingine ambacho tutaenda kusoma ni ribbon. Ribbon ni nini? Ribbon kwa haraka haraka ni kuanzia hapa ilipoishia rangi ya blue kwenda mpaka huku, lakini pia kushuka na kurudi hapa. So nitajitahidi hapa nikiwa na edit niweke mstari ili uone ribbon ni nini. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii na kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine ili waweze kufaidika zaidi. So tunaendelea. Ribbon ni hii. Yaani humu ambapo kuna hivi vitu ambavyo naviona hivi, humu ndio ribbon hii. Hii ndio ribbon. Okay. Tab inayofuata, topic ya tano ni tab. Tab ni ipi? Tab ni hii hapa. Hii ambayo ime contain file, insert, design, layout, references na mailings, review na view. Hiyo ndo inaitwa tab. So hiyo ndio tab kwenye Microsoft. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tutaenda kukisoma leo ni ruler. Kwa mfano ndio umewasha program yako iko hivi na unahitaji kutumia ruler au umezoea kutumia ruler, unahitaji utumie ruler. So ni rahisi sana. Kitu cha kufanya ili upate ruler hapa, utaenda kwenye view, then utakuja kwenye ruler hapo. Na kitu kingine ambacho cha faida kwamba kuna ruler, lakini pia kuna navigation pen au navigation panel ambayo itakusaidia wewe kujua information za peji zako. Kama una peji zaidi ya 10, ina maana itakusaidia wewe kujua information kuhusiana na peji zako. Lakini pia kama kuna kitu kimekosewa utajua, lakini kama kuna maneno yamejirudia rudia na kuna neno moja umekosea pia utajua kupitia navigation panel. So ukija ukicheck hiyo navigation panel, ina maana itaenda automatically moja kwa moja kwenye pembeni ya document yako. So kwa mfano Ukija hapa ukiandika neno about, so itakuonyesha kwamba neno about limeandikwa mara moja kwenye document yako. Tukifuta hapo tukisema tutoe about kwa sababu iko moja, tutaandika m. Neno m kwenye document yako limeandikwa mara 8. So utaangalia mwenyewe unahitaji kubadilisha m gani, na pia itakuwa ni rahisi wewe kujua kwamba kuna sehemu kuna m lakini kimakosa, so utakuwa umejua. Kwa mfano hapo kwenye command tukiwa tumeweka labda M3, ina maana utajua kabisa, utaona pale kwenye command kuna M3, utapunguza moja kwa sababu utakuwa umekosea uandishi. So hiyo ndio navigation kazi yake inafanya hivyo. Lakini pia kwenye navigation hapo utakuta kuna headings, lakini pia utakuja kuna pages, lakini pia utakuta kuna results ambazo watakuwa wanakuonyesha, ambao hii hapa watakuonyesha huku kwamba M ziko hapa, na pia watazifanyia bold ili wewe iwe ni rahisi wewe kuziona hizo au hiyo herufi ambayo wewe umeitafuta kwa ajili ya kuangalia wapi umekosea. So hiyo ni kazi ya navigation. Lakini pia tukirudi kwenye ruler, kazi ya ruler ina maana itakusaidia wewe kujua kwamba sentence yako inatakiwa ianzie hapa iishie hapa, yani zile position. So hiyo ruler itakusaidia. Lakini pia ruler imekuja na kitu ambacho ni hichi hapa kinaitwa tab selector, hii ambayo ni left tab. Lakini pia ukibonyeza hapa inakuwa namna hiyo, inakuwa ni center tab, na ukibonyeza itakuwa ni right tab na vitu kama hivyo. Umeelewa? So hivyo kwa ukiwa unabonyeza hapa itabadilika kwenda katika format tofauti tofauti, left tab, right tab na center tab, nini top tab na bottom tab. So kulingana na wewe utavyokuwa ukibonyeza. Hiyo ni ruler na ndio topic yetu ya sita. Topic yetu ya saba ni command group. Command group ni nini? Command group ni hizi hapa. Kwa mfano hii hapa clipboard, font, paragraph na styles na editing. So hizi ndio command group. Na zimeitwa command group kwa sababu ndio hapo kupitia hizo au kupitia hayo magrupu wewe unaweza ukafanya athari kwenye message yako au kwenye text yako au kwenye taarifa yako. Kwa mfano group ya font itakusaidia wewe kubadilisha mionekano ya maneno na vitu kama hivyo, rangi, ukubwa, udogo, utofauti wa font na vitu kama hivyo. Lakini pia paragraph itakusaidia wewe kupanga sentensi zako tofauti tofauti katika position tofauti tofauti ambazo wewe unahitaji. Lakini pia kuongeza icons, kuongeza namba, kuweka namba kama mimi nilivyofanya hapo, hiyo itakusaidia kwenye group la paragraph. Lakini group la styles itakusaidia wewe kuweka headings, lakini pia kutengeneza heading yako ambayo wewe unahitaji. Kwa mfano kama hii hapa niliandika Microsoft Word kwa wanaoanza, hii ni title ambao au heading unaweza kusema ambao unaweza ukaitengeneza kwenye styles. Lakini pia ya mwisho ni find, replace na select, ambapo ni kwenye editing itakusaidia wewe kujua kama tulivyofanya pale kwenye navigation, kutafuta maneno ambayo huyaoni kama una page zaidi ya 100. So hiyo itakusaidia wewe kupata kwa haraka. Hiyo ni command group. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, ni kilikuwa kio cha mwanzo lakini nimekiweka cha mwisho kwa sababu ya ukubwa wake, lakini pia na jinsi kilivyo. Okay, kitu hichi ni Quick Access Toolbar. Quick Access Toolbar ni nini? Quick Access Toolbar ni hii. Nafikiri umeona sijaizungumzia kabisa. Hii ndio Quick Access Toolbar. Kuna icons zingine hazionekani. Unajua kwa nini? Kwa sababu sija select. Lakini pia hapo hapo kwenye kuselect, nikwambie kitu kimoja. Kwenye dunia hii ya kompyuta na programs, tuna koti yetu ambayo tunasema select to effect. Yaani ili uweze kufanya kitu kizuri, uweze kuweka effect kwenye maneno, hasa kwenye Microsoft Word, unahitajika uselect lile neno au kile kitu ambacho unahitaji wewe kukifanyia effect. Hivyo hivyo kwenye Photoshop, kama unafanya kazi za Photoshop utakuwa unaelewa kuna kitu kinaitwa layer. Ili uweze kuifanyia kazi layer, unahitajika uiselect ili uweze kuifanyia maneuver na uweze kuimanipulate. So hivyo. Okay.
Tutaenda real quick kumalizia topic yetu ya mwisho kwenye Introduction and Interface ya Microsoft Word, somo la kwanza kabisa. So hii inaitwa Quick Access Toolbar. So tuta select maneno yetu ili tuzione zile icons zingine ambazo hazijaonekana. Okay, so tuta select au tutaruka mstari hapa, tutakuwa tumeona. So tukianza na hii hapa, hii inaitwa save ambayo shortcut yake ni Control S, lakini pia tukija kwenye hii ya pili ni undo typing ambayo shortcut yake ni Control Z, na hii ya tatu ni inaitwa repeat typing, yani kurudia kuandika. Kwa mfano, tofauti wa Control Z na Control Y kwenye Microsoft, kwenye Photoshop huko hakuna, ila kwenye Microsoft na program zingine za Microsoft Office hiyo icon inamaanisha nini au tofauti wake na Control Z ni nini? Control Z narudi nyuma, nilikuwa sijaandika, nikiandika afu nikarudi hatua nyuma, hatua moja nyuma, means kwamba nitarudi kule kutokuandika, nitarudi kwenye uhalisia wangu. Ama Y ina maana naenda mbele. Kwa mfano nimeandika nikafuta, alafu nikarudi nyuma, nikibonyeza Control Z ina maana narudi kule ambapo nimetoka. Kivipi? Kwa mfano nitaandika hapo G, alafu nikitaka kurudi nyuma nitabonyeza Control Z, si ndio? Lakini pia hiyo Control Z ina maana nimerudi kule kwenye uhalisia kwamba mwanzo sikuwa nimeandika, nitabonyeza Control Z kabisa, ambapo hiyo namba 9 imeondoka ambayo haikuwepo. Lakini nikibonyeza Control Y ina maana narudi mbele, ina maana hicho ni kinyume cha Control Z, au wengine wanasema Z, ile ni Z. Okay, fine. Kiingereza, na hapa hatufundishi Kiingereza, tunafundisha Microsoft Word. Okay, tukienda kwenye ya tatu, hii ni kutokana na touch mouse mode ambayo mimi na laptop yangu ambayo ndo nimeunganisha hapa inatumia touch au ni touch screen. That's why wameleta tab hiyo hapa. So ukiwa huioni kwenye nani yako usishangae, na hata kama ipo haifanyi kazi usishangae, hiyo ni touch kwa ajili ya touch screen, so tuachane nayo. Kitu kingine ambacho ni cha mwisho na cha muhimu sana ambacho natakiwa ukijue kwenye quick access toolbar ni kucustomize hiyo quick access toolbar. Hapo kwenye quick access toolbar unaweza ukaweka chochote ambacho unakiona hapa kwenye nini unachokiona kwenye ribbon hapa, unaweza ukakiweka hapo kwenye quick access toolbar. Kivipi? Kwa mfano hii save nahitaji kuiondoa, ni rahisi sana, utabonyeza right click kwenye hiyo save, alafu then utai remove hapo, umeiondoa. Lakini ukihitaji kuiweka unaweza ukaja hapo ukabonyeza hapo nini kwenye hiyo customize, ukaja kwenye neno save ukabonyeza save, litakuwa limekaa pale ambapo wewe ulikuwa umeitoa. By the way, mwanzo ilikuwa iko huku mwanzo kwa sababu nani automatically wenyewe walivyoweka waliweka mwanzo, na kadri utakuwa unaondosha icon zingine ndo ile icon uliyoibakisha ndio inazidi kusogea mbele. Kwa mfano hapa tukisema tuifute hii hapa ya Control Z, ina maana automatically hii hapa ya Control Y ambayo ni ku repeat typing itakuwa inakuwa ya kwanza kutokana na ile Control Z ambayo ni repeat ilikuwa ni ya kwanza, tumeiondosha. So hivyo. So nikija hapa nikisema iko wapi, ngoja undo hii hapa, ina maana undo itakuwa hapa, afu repeat ile itakuwa iko kule. So hii ni customize quick access toolbar ambapo unaweza ukaweka chochote ambacho wewe unakihitaji. Unaweza ukaweka kwa kuja hapa kwenye quick access toolbar moja kwa moja, au ukaja kwenye kitu husika ambacho wewe unakihitaji kukiweka. Kwa mfano kama hicho, ukabonyeza right click, ukabonyeza add to quick access toolbar. So automatically kitaenda kujiongeza kule juu. Utakuja na kwenye hii utabonyeza chochote hapo kilichopo hapo kwenye ribbon, unaweza ukakiadd kwenye quick access toolbar.
So nikija hii hapa naweza nikaja hapa, yani chochote ambacho kiko hapa wewe unaweza ukakiadd hapo. So itakuwa namna hiyo. So utaadd hivyo namna hiyo. Chochote kile ambacho wewe unahitaji kukiadd utakiadd huko. Si mnaelewana? Nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana. So hiyo ni quick access toolbar. Na lengo lake ni nini? Inawezekana tumenani hapa unasema okay fine, quick access toolbar. Lengo lake nini? Lengo lake ni kukurahisishia. Kwa sababu kuja hapa, si kuja hapa, utakuwa unaona kazi. Utaona labda urahisi wako ni kulingana na mtu mwenyewe. Utaona urahisi wako ili nije niweke underline, nije ni select maneno yangu, alafu then nije nibonyeze tu hiyo icon moja kwa moja kuliko kuja hapa kuitafuta si iko wapi hivyo. Lakini pia kuna baadhi ya icon hapo zinakuwa na shortcut zake. Si tunaelewana? Kuna baadhi ya icon hapo zinakuwa na shortcut zake. Hizo tutaenda kusoma kwenye somo letu la pili ambalo linafuatia kutoka hili. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa watu wengine. Thank you. My name is Kandi. Bye bye.